Mchawi.
Mm.
Wewe ni mchawi.
Mm.
Kapili, wewe ni mchawi.
Mm. Mm.
Dada, wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi.
Mm.
Hii kazi unaipenda?
Ah, ah.
Sasa wewe kazi yako ni kubeba maiti.
Mm.
Sasa hawa maiti huwa mnawafanya nini?
Mm. So nyama.
Nyama.
Sina kwanu.
Munakula nyama za maiti, ni tamu.
We. Naria bena nangu.
Unakula wewe na watoto wako nyama za maiti,
Mm. Mm. Basi natsinzo.
huwa zinachinjwa.
Eh.
Nani anachinjaga?
Ah. Yangie nyora.
Ni wengi.
Nyao. Orona enda baratana namba wapi enda. Alafu wala nani
Nataka mtu afanye translation kwa sababu kuna mtu anafundishika mahali.
wala watu.
Nataka mtu anipatie, aniongeleshe Kiswahili vile anavyoongea. Nataka uongee Swahili, anasema nini? Sawa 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 sawa, kaka namna hii. Mpatie huyu microphone, atapeana. Mpatie microphone ashikilie. Aya, sasa unasema ya kwamba wewe ni mchawi
Mm.
na umekula nyama za watu.
Mm. Naria ta vivizeri.
Asema anakula hata sasa yeye amekula.
Anasema anakula hata sahi, hata sahi umekula.
Hata sasa yeye amekula.
Mm.
Sasa huwa mnachukua watu usiku.
Mm, manenda na ara tanangu alafu nikila alafu nenda ivara nina walinyara ndikura nindatsinzwa kusanya.
Sasa amesemaje?
Anachukua watoto wake anaenda anaweka hapo karibu, alafu anachukua wale wengine anapeleka pale wachinjwe wakule hizo nyama.
Sasa hawa watu waliokufa mnawatoa wapi?
Mm, kuko kaburini.
Anasema makaburini.
Makaburini.
Mm.
Sasa huwa mnatembelea makaburi gani na gani?
Mm. Mm. Mangende.
Ni mengi.
Amen.
Kwa siku moja mnakulaga maiti wangapi?
We. Ha. Atanu.
Anasemaje?
Watano.
Watano. Kwa siku moja wanakula maiti watano.
Watano.
Kwa siku moja unakula maiti watano. Wewe mwenyewe unakula wangapi?
Mm, hewa ha.
Anasemaje?
Anapewa watatu.
Anapewa maiti watatu, anawakula.
Nyama zake.
Huyu anakula maiti watatu yeye peke yake kila siku.
Ndio. Anakula.